Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, chanzo cha maafa Hanang hadharani, vifo vyafikia 65, Samia kwenda kesho, Majaliwa aweka utaratibu kukusanya misaada, mafuriko ya ua kaya 150 hazina makazi Kilosa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bima ya afya kwa wote rasmi kuanza, habari katika ukurasa wa 7. Bodi ya mikopo ya kopesha 2177 waliokata rufaa, habari katika ukurasa wa 3. Dkt Mwinyi wahitimu vyuo vikuu changieni maendeleo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika moto wateketeza maduka Mwenge, karakana Mbezi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TPA yatoa tuzo ya mwajiri bora, NMB yapata 4, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Wanaopisha Msimbazi waitwa mikataba ya faida, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika mabadiliko tabia nchi kuongeza magonjwa Afrika, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni janga la mafuriko, matumaini kwa waathirika, shughuli ya kuwatafuta wanaohofiwa kufukiwa na tope ya shika kasi, wanajeshi vikosi vya uokoaji waingia mitaani, ndugu waanza kuzika waliofariki, Rais Samia kutoa Hanang, wanajeshi 1265 waongoza uokoaji, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mguu aliondokea Chongolo kuibua zama ngumu, habari katika ukurasa wa 17. Sera uagizaji magari nje kuangaliwa upya, habari katika ukurasa wa 5. Simulizi kutoka mahakamani, Dr. Chaote, mwili wa Msuya ulikuwa na matundu 26 ya risasi, habari katika ukurasa wa 6. Askofu Dr. Kweka aliagiza kaburi lake lisijengwe, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chanzo cha maafa Hanang chaanikwa, ni kupitia uchunguzi alioagiza Rais Samia. Waziri mkuu ashuhudia kazi ya kusomba tope, akutana na kuteta na madaktari bingwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Dr. Samia asaini muswada bima afya, habari katika ukurasa wa 4. HAICE yaua wanne ya jeruhi 21 Bukoba, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika watu wanne wamefariki dunia na wengine 21 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari lenye namba za usajili T339 DBV aina ya HAICE iliyokuwa ikitoka Izibya Bukoba vijijini kuelekea Bukoba mjini. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Moto wateketeza maduka 20 Mwenge, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni vifo vyafikia 65, majeruhi 117 Hanang, habari katika ukurasa wa pili. NMB yang'ara tuzo za mwajiri bora mwaka 2023, habari katika ukurasa wa 8. Hali ya kiutu kusini mwa Gaza yakaribia kuwa mbaya zaidi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika vifaa vya kisasa vipa nguvu mamlaka ya mkemia mkuu, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, ripoti maafa Manyara, chanzo hiki hapa, ripoti ya wataalamu wa jiolojia yaanika kiini cha maporomoko ya tope, habari katika ukurasa wa pili. Mvutano umri wa kuolewa wa wagawa viongozi wa dini, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
Moto wateketeza maduka 32 jirani stendi ya Mwenge, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rais apitisha bima ya afya kwa wote, sasa sheria rasmi, habari katika ukurasa wa 4. Mhasibu wa CWT adaiwa kujinyonga chooni ofisini, habari katika ukurasa wa 5. Talaka chanzo cha wanawake kupata ugonjwa wa akili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Israel kusababisha mafuriko Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele, habari za michezo limeandika Arteta ataka Ramsdale abaki, habari katika ukurasa wa 22. Rayvanny anogesha Vuna Daily ya ITV, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni maporomoko Hanang, chanzo cha tajwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Vifo vyaongezeka, miili 10 yatambuliwa, mitano kufanyiwa vipimo vya uchunguzi. Waziri mkuu atembelea majeruhi hospitalini. Rais Samia kutua eneo la tukio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mratibu wa elimu akutwa kajinyonga. Askari wawili wafa kwa ajali. Ziara ya Rais Samia India ya mvuta mwekezaji magari. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika naibu wa katibu mkuu CCM awafunda wazee maadili, SMZ kupunguza masharti ya ukopeshaji boti za uvuvi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, wataalamu zidisheni kasi ya ufanyaji tafiti. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia kufungua mkutano wa IDA 20 leo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali inasimamia mageuzi ya elimu Hemedi. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Vladimir Putin kwenda Saudi Arabia. Habari katika ukurasa wa 9. Uwekezaji bandari ya Dar es Salaam wazaa matunda. Habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bima ya afya kwa wote sasa rasmi. Rais Dr. Samia asaini muswada huo, wizara mguu sawa utungaji kanuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Idadi ya vifo mafuriko Hanang yafikia 65. Uzoaji tope mji mdogo Katish waanza. Habari katika ukurasa wa 3. Rushwa ni kikwazo ustawi wa wananchi. Habari katika ukurasa wa 3. Viongozi tuache alama nzuri katika kazi zetu Biteko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mafuriko ya ua moja Kilosa akijiokoa, kaya 150 za kosa makazi. Habari katika ukurasa wa pili. RC Kilimanjaro, madaktari 1722 wapewa mafunzo ya tathmini ya ulemavu na magonjwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali hailali maafa Hanang, mawaziri wa kisekta wazidi kutia kambi mkoani Manyara. Waziri mkuu atembelea kambi ya muda waliopo waathirika maafa ya mafuriko. Shughuli mbalimbali za uokoaji na urekebishaji wa mazingira zaendelea kwa kasi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri Bashungwa aziagiza TANROADS TARURA kushirikiana kuondoa tope Hanang. TPA yatoa ufafanuzi taarifa za uzushi hujuma dhidi ya ucheleweshaji wa makasha. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Samia saini muswada bima afya kwa wote. Habari katika ukurasa wa 3. Mafuriko Kilosa yaziacha kaya 200 bila makazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzalendo wa Rais Samia umedhihirika Hanang baada ya kukatiza safari yake Dubai alipokuwa akihudhuria mkutano wa COP 28, sasa kutembelea eneo la maafa kesho. Serikali inaendelea kulishughulikia janga hilo kwa kutumia wizara za kisekta na vyombo vya dola. Huduma zote za kijamii zatolewa ikiwemo chakula, matibabu, malazi, gharama za mazishi ya watu wote waliopoteza maisha. Serikali yatoa wito kampuni, mashirika, taasisi za umma na binafsi kujitolea kwa hali na mali ili kusaidia waliopatwa na maafa. Habari katika ukurasa wa pili.
Bashungwa atoa maagizo TANROADS TARURA uondoaji tope Hanang, habari katika ukurasa wa 3. Raisi atia saini muswada wa bima afya kwa wote. TPA yakanusha uvumi wa hujuma bandari Dar, waweka wazi kuwa kazi ya uhudumiaji meli na shehena zinaendelea kutekelezwa. Yawataka wateja wenye malalamiko kuwasilisha nyaraka zao katika ofisi ya mkurugenzi wa bandari Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumatano ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dakika 90 kuamua usajili Simba Yanga, tayari zimeweka bilioni 1.7 kibindoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gamondi na hesabu nzito, Newcastle hadi dijia tena, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kali za Jumatano ya leo ni mechi mbalimbali za EPL. Ni saa 5:15 usiku Old Trafford, Manchester United versus Chelsea. Saa 4:30 ni Sheffield United versus Liverpool. Saa 5:15 usiku Villa Park ni Aston Villa versus Man City. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara kesho Alhamis, Namungo versus Mtibwa Sugar, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Championi Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni striker wa mabao mambo safi Yanga ni yule aliyewatungua Simba kafu, ishu ya Chivavilo ipo hivi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Waarabu mabosi Simba wajilipua Moroko, Gamondi awafungia busta Medeama. Majembe mawili yaandaliwa kumrithi Lomalisa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Viungo wa kazi Simba waongezewa dozi. Pacome mvurugaji hana kazi mbovu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wakitua Moroko, Benchika amuonya Baleke Simba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumatano leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Twiga Stars yafuzu AFCON 2024, Yanga ya wasili Ghana, Simba waifuata Wydad, Uganda Kenya kucheza fainali Under 18 CECAFA, bao la Pacome bora ligi ya mabingwa, habari katika ukurasa wa 23. Ras Ino airekodi upya gala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yaitaka rekodi mpya kwa Medeama Kafo, morali ya wachezaji juu, Gamondi apania kuishangaza kwa habari katika ukurasa wa 23. Benchika anika gonjwa la Simba, habari katika ukurasa wa 23. Wachezaji Manchester United waingia bifu na Ten Hag, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika Twiga Stars yafuzu AFCON licha ya kuchapwa 2-0 Togo. Feitoto mchezaji bora Azam yatoa na kocha bora pia. Mashujaa yatoka sare ya 1-1 na Tabora United. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.